Na mtazamaji, karibu tena tuandamane hadi tamati katika awamu ya pili. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi amehudhuria maadhimisho ya huduma ya polisi ya kitaifa na maafisa wa huduma ya magereza katika chuo cha mafunzo cha polisi cha utawala APTC Embakasi. Aliwataka wananchi kuwakumbuka na kuwaenzi wale waliopoteza maisha yao wakihudumia taifa hili la Kenya.
Those we honor today made that choice. Indeed, they embraced it. They have paid the ultimate price. They have served and sacrificed for a purpose greater than themselves. I can think of no truer definition of a hero. They have served and lived for the common good. To them, JF Kennedy's words, "Think not what the country can do for you, but rather what you can do for the country."
Lose our officers in the front line fighting with bandits or helping us to deal with terrorism. And even in certain instances, when we lose officers whose only responsibility is to ensure that our sons and daughters do exams in a conducive environment, and then we have characters within us who take it upon themselves to take away their lives. I think we need to really call on all of us as a country and ask, where is our nationhood? Where is our patriotism? They try to do their work and they do it diligently. We rarely stop to ask what our contributions are in keeping this country safe.
That exams get to the schools on time and in safety, being attacked. Very heart-rendering moments that we rarely see out there. This is something that we need to work together as a nation to also let the public know that there are people, men and women, who are sacrificing for the good of this country. Assured that qualified widows, widowers, orphans, and the next of kin will continue to be considered in subsequent recruitments. The families are also receiving compensation, irrespective of the causes of death, whether by accident, work-related causes, and stress-related suicides. The level of compensation is higher for accidental deaths, which is in line with best practices, but across the board.
Mtazamaji, katika kaunti ya Siaya ni kwamba viongozi na wakazi wa eneo bunge la Gem kaunti ya Siaya wamejitokeza na kuelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Christine Ombaka, wanasema ongezeko la utovu wa usalama limeshuhudiwa haswa baada ya uchaguzi wa chama cha ODM, akiongeza kuwa kuna haja ya vitengo vya usalama kuwajibika na kuwatia mbaroni washukiwa. Aidha, Ombaka ameomba maafisa wa usalama kufanya uchunguzi kubaini nani haswa anahusika na visa hivi vya utovu wa usalama.
As the woman rep of Siaya, I come from Gem, and I'm concerned that there's a lot of insecurity, and we ask the government to help us curb it down. Recently, we had a huge insecurity when we had ODM elections, and I hope the government has taken care of that to ensure that they do proper investigation, find out who planned that kind of crime.
Kwa saizi utovu wa nidhamu, utovu wa usalama imekuwa juu kwa sababu OCPD wa Yala hana gari, OCPD Wagai hana gari. Tunaomba ya kwamba serikali kuu tafadhali tupate magari za OCPD Gem Yala na OCPD Gem Wagai.
Na kwenye taarifa ambayo inaangazia masuala ya mazingira ni kwamba waziri wa mazingira Aden Duale amedokeza kuwa kampuni mbalimbali zitachukuliwa hatua ya uchafuzi wa mazingira iwapo chupa, karatasi na bidhaa nyingine zinazotengenezwa zitapatikana zikichafua mazingira. Akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria ya uwakilishaji, Duale amewasilisha kanuni 7 anazotarajia zitapitishwa na kuwa sheria.
If we find, the law says, if we find a consumer, a packaging, for example, a milk producing company like Brookside or Coca-Cola bottle in that river as a waste, we will not go and deal with the Kenyan who bought that thing. We will look for the producer. And that is not even the Coca-Cola franchise in Kenya. We will look for the brand owner. The brand owner will be forced by NEMA to go and clean that section of the river, that section of the environment that is being destroyed. This item called extended producer responsibility happens everywhere in the world, and now we are leaders in the climate change. And Nairobi is the headquarters chairman of the only UN body in Global South that deals with the environment. So Nairobi is the capital city, is the environmental capital city of the world. So we can't just have people throwing products. So that is what it means. Secondly, this law will provide a framework for the establishment and the operationalization of a mandatory extended producer responsibility schemes. So even those who produce, factories who produce, they must take responsibility of their products, byproducts, after the consumers, me and you and the rest of Kenya have used.
Na washikadau wa kutetea haki za wasichana na akina mama wametaja ukeketaji kama chanzo cha dhulma za kijinsia. Wamezungumza haya katika eneo la Narok Mashariki katika shule ya msingi ya Nturumeti walikosherehekea siku 16 ya kutoa hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia.
Vijana tungewahamasisha kuwa waweze kuwa kwa mstari wa kwanza kupigana na hii dhulma ya kijinsia, haswa vijana wale ambao wako shuleni, wale ambao wako chuo kikuu na wanarika wote, kwa maana wanapokuwa na hiyo elimu na kujua kuweza kupigana na hii dhulma, jamii yetu itakuwa free from GBV.
We're here to tell our communities issues of gender-based violence, which have been rampant in Narok. For example, in terms of teen pregnancies, we are 28%. FGM, we are at 51% as of the KDHS report of 2022. As a country, we are alive to the fact that we have three issues which are called the triple threats. That is the new HIV infections, SGBV, and teen pregnancies. So we're here today to celebrate, to sensitize communities, and to forge partnership with state and non-state actors in ensuring that we eliminate some of these vices.
Tumefunzwa kuweza kuwa hapa hiyo elimu katika grassroots level, wazee na wamama wakaweze kukaa vizuri, na jinsi watakavyokaa vizuri ni wakiingia vikundi ndio wakaweze kusave, wakaweze kupata pesa kidogo ya kusuluhisha matatizo kidogo nyumbani, ndio hiyo vita itaisha nyumbani.
Na Wizara ya Afya inasema kuwa imeshatuma shilingi milioni 966 za kulipa madaktari wanafunzi ambao hawajakuwa wakilipwa kwa muda mrefu. Hayo ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Afya kitengo cha afya ya umma Mary Muthoni, alieleza kuwa wizara hiyo imejizatiti kushughulikia matakwa ya madaktari wote nchini.
The government is still committed to the ongoing talks for the health, human resources for health conversation. You know very well that our interns have been in the field without pay. And right now, the court has given us 90 days to have a conversation with them. And secondly, His Excellency the President set up a task force to look into all the issues regarding the interns. It is important to note that the government is committed and will not move out of this space until we come up with a solution and a long-lasting solution for around the human resources for health in this country. This week, we have released the intern stipend as set by the SRC. And this shows the commitment that the government has. As we very well know, that we are still very open to conversations. The court directed us that we have been given 90 days between ourselves and the union to finish our conversation and our talks and report back after the 90 days. We are still very committed. We are still in court.
The interns went to court. We already agreed that we will go by the court decision. The court has directed that we are given 90 days to discuss whether to pay 206 or to pay 70. The court directed us to sit down and agree within 90 days. We are still within the 90 days provision and we are very committed. And that is why we could not allow as a government to have interns working in our hospitals, and especially now when we are rolling out UHC, and they are suffering without pay.
Na kwenye spoti ni kwamba wajumbe 90 kutoka shirikisho la soka la humu nchini FKF watapiga kura kesho kumchagua rais mpya wa FKF na wajumbe 10 wa halmashauri kuu ya kitaifa NECA. Wajumbe hao wanawakilisha matawi 46, vilabu 43 na chama cha wanasoka wa humu nchini KFWM. Viongozi wapya watakaochaguliwa watahudumu kwa muhula wa miaka 4.
Kuelekea kwenye uchaguzi wetu wa FKF kuchagua president wa FKF hii Jumamosi tarehe 7, tungeliomba sana yule mtu ambaye anaenda kuchaguliwa kwenye hiyo ofisi ni yule mtu ambaye ana support talent 100%, yule mtu ambaye anajua uchungu wa watoto wetu wanapitia. Si ati watoto wetu for example wameenda kucheza nje wanalala kwenye streets, watoto wetu wanagwama kwenye airports, wameshindwa venye wanarudi nyumbani ama wameshindwa venye wanarudi wanaenda nje kucheza. Na kuna ile hali, kuna pesa serikali imetenga ya sports, lakini pesa ifikie watoto wetu. So tungeliomba yule mtu ambaye anaenda kuchaguliwa kuwa rais ni yule mtu ana own club, yule mtu ambaye anajua uchungu wa club. For example, tumeona watu wengi corporates wamekuwa wakisupport hizi talents zetu, hizi leagues zetu hapa, lakini unapata hizi fedha zenye corporates wanatoa, for example hizi betting firms zinaenda kwa watu individuals. Mtu anaomba percentage fulani kickback. Sasa unapata kwamba hawa corporates ama hawa betting firms wana give up, wanachoka. So we need wale watu ambao wako na utu kwenye hizi ofisi, wale watu ambao wameshai own club, yule mtu ambaye ako na uchungu. Mtu kama Toto ameshai own club, anajua uchungu wa ku own club, anajua chenye changamoto zenye anapitia. Si yule mtu mwenye amekaa tu from nowhere anatolewa na anaenda kwa ofisi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kuondoka hapa studioni, na kabla niondoke itakuwa ni vyema kabisa niweze kusoma baadhi ya jumbe kuhusiana na swali letu la siku, ambapo leo hii tuliuliza, je, unahisi kwamba maseneta wamefeli kutekeleza jukumu lao ama majukumu yao ya kuweza kuangazia utendakazi wa magavana? Hii ni baada tu ya ripoti kutoka kwamba baadhi ya kaunti zimeweza kufungua akaunti tofauti tofauti, swala ambalo linasema kwamba akaunti hizo zinatumika katika ubadhirifu wa fedha za kaunti. Kwa hivyo nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kuzipokea hapa. Joseph Otieno anasema kwamba maseneta hawafanyi kazi yoyote kwa sasa. Huyo ni Joseph Otieno. Alafu Brian Rudi anasema kwamba hata yafaa ile nafasi ya maseneta iweze kuondolewa. Na mwana Dennis Wafula anasema kwamba kutoka Trans Nzoia, Dennis Wafula anasema kwamba anatoka Trans Nzoia na anasema kwamba kama mimi seneta sioni iwapo wanafanya kazi yoyote. Na vile vile Peter Mulubi anasema kwamba kitengo cha anasema kwamba vile vile kitengo cha maseneta kiweze kuondolewa. Na niseme kwamba kufikia hapo wale wote ambao wameweza kushiriki katika kutuma jumbe zao, niseme kwamba shukrani, na vile vile wale wote ambao wanatazama habari zetu ukiwa pale nyumbani, niseme kwamba shukrani na kutakia usiku mwema usiokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kuwapa shukrani zangu zote kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha habari hizi, akiwemo mpiga picha ambaye amekuwa ni Mesha almaarufu Shaktizo, bila kumsahau mhariri mkuu ambaye amekuwa ni James Wekesi, naye Alan Emodia ambaye amekuwa ni mwelekezi wangu. Kwa kila mmoja awe na usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote. Umekuwa ukisomewa nami Brian Ikologoli. Kwa heri.